Nilikuahidi kwamba nitakaporejea baada ya muda mfupi nitakupa nafasi ya kumsikiliza Mama Gertrude Mongella ambaye ni mmoja kati ya wanawake vinara ambao tukitaja wanawake vinara kwa hapa Tanzania, hata Afrika pia hatuwezi kuacha kumtaja Mama Gertrude Mongella. Kwa kifupi kabisa, Bi Gertrude Mongella alizaliwa Septemba mwaka 1945 katika kisiwa kidogo katika ziwa Victoria hapa hapa nchini Tanzania. Ni mtetezi wa haki za wanawake, mwanasiasa, ni mwanadiplomasia pia, na aliitumikia ofisi ya waziri mkuu akiwajibikia masuala ya wanawake kuanzia mwaka 1982 mpaka 1985. Alikuwa mbunge pia katika bunge la Tanzania. Aliwahi pia kuwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki na hatimaye bunge la Afrika. Na kwa nini nimemuita Mama Beijing? Mnamo mwaka 1993 mpaka 1995 kama mwanadiplomasia wa Umoja wa Mataifa aliongoza kongamano la nne la ulimwengu kuhusu wanawake katika kama katibu mkuu na mwenyekiti, ambapo alichangia pakubwa kufanikisha kongamano hilo, na ndio maana tangu hapo akawa anajulikana kama Mama Beijing. Kwa kifupi tu nilitaka upate nafasi au upate kumfahamu kama ulikuwa humfahamu Gertrude Mongella. Sasa yeye tumezungumza naye kwa jinsi ambavyo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyowapa wanawake kipaumbele katika uongozi. Basi kazungumza mengi na kwa uzuri kabisa. Wacha tumsikilize hapa.
Kwanza kabisa mimi ningependa niangalie katika namna ninayoiona baada ya msiba kutokea na hata kabla ya msiba. Nilikuwa namwangalia Magufuli, mtizamo wake kwa maendeleo ya wanawake ulikuwa tofauti kabisa na tulichozoea. Tumezoea kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Tunaambiwa kina mama tunaweza, tunaambiwa kina mama mhimili wa familia, maneno matamu. Basi kwenye vikao tukiambiwa hivyo tunafurahi, lakini Magufuli hakusema hivyo. Magufuli hakusema hivyo, alikuwa mwanaume wa Kiafrika kweli kweli. Hakubembeleza bembeleza wanawake kwa maneno matamu, isipokuwa alitenda. Ndio tofauti, yeye alitenda. Suala lile la serikali yake kusimamia usambazaji wa maji, kumtua mwanamke ndoo kichwani, ilikuwa ni maneno mazito sana katika ukombozi wa mwanamke, kwa sababu hata katika mikutano yetu Beijing tuliona mwanamke ataendeleaje wakati muda mrefu hana muda hata wa kujiangalia mwenyewe, hana muda hata wa kujiendeleza, hana muda wa kujiimarisha kiuchumi. Saa 24 yeye anawaza kutembea kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo yeye tendo tu la serikali yake kuwa imara kumtoa mwanamke ndoo kichwani ilikuwa ni maendeleo makubwa ambayo tungekuja kuyaona, ya kumwona mwanamke sasa naye ana muda wa kupumua. Hilo moja. Inapokuja kupunguza vifo vya watoto, tumeimba, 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 wanawake wanakufa kwenye uzazi, lakini huwezi kuwa unawahurumia wanawake wakati hawana miundombinu ya afya inayowawezesha wanawake kutokufa, na dawa yake ilikuwa ni huduma za afya. Na katika serikali ya Magufuli amefanya kazi kubwa ya kutengeneza zahanati, ya kujenga vituo vya afya, ya kujenga hospitali. Hiyo ndio ilikuwa jibu kwa tatizo la vifo vya kina mama, sio maneno ya kuambiwa pole sana, vitendo vitakavyohakikisha mwanamke hata kufa yuko kwenye uzazi. Huduma za afya, huduma za kwa kina mama, tutaona mabadiliko makubwa mno katika maendeleo ya kina mama. Na masuala mengi hata ya amani. Wakina mama tulikuwa tunatembea na vipochi umeshikilia kwa pani, lakini katika serikali hii ya awamu ya tano, hii ukwapuaji wa vipochi ulikuwa umekwisha, ujambazi na nini ulikuwa unatuliza nchi kiasi kwamba mwanamke unatembea kwa raha zako. Kuna vitu vingi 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 vitendo. Kwa hiyo mimi nasema katika kumwendeleza mwanamke, na nimekuwa nikirudia kusoma maazimio ya Beijing hapa, nimekuwa nikienda hatua na kwa hatua.
Kuimarisha uchumi. Kule kuimarisha uchumi na ujenzi wa viwanda alikokuwa amesisitiza sana Magufuli, kulikuwa kunamleta mwanamke katika uimarishaji wa uchumi, kuhakikisha kwamba mazao anayozalisha ilikuwa ni mazao ambayo yataleta faida kwa mtu mmoja mmoja, na katika kuleta faida inamfanya mwanamke aweze kuimarika kiuchumi. Na hatua ya pili ambayo sasa sisi hiyo ni yetu wakina mama, ilikuwa ni kusema, je, tunatumiaje fursa ya ujenzi wa viwanda sisi wakina mama kuwa waajiriwa ama kufanya kazi mle kama wataalamu, na tukitumia fursa ile ya elimu tukisema ya kwamba watoto wa kike wote wanapokwenda shule mpaka da form 4 wamefunguliwa milango sasa ya kuingia katika uwanja wa sayansi na wao na teknolojia, na wao waweze kushiriki katika uchumi wa uimarishaji wa uchumi wa Tanzania, hasa katika kipindi hiki ambacho tumeshaingia katika uchumi wa kati. Kwa hiyo ninayo mengi, uchambuzi mwingi sana, sitapenda kupoteza muda wako. Mimi kwa kweli nilichukua ile the Beijing Platform for Action, nikawa na tiki kabla hata hajafariki, nikawa na tiki, kumbe huyu mwenzetu hatusifu, hatukusikia mara nyingi akitusifu wanawake, lakini ametenda, yani ametuokoa kwenye vifo, ametuokoa kwenye kubeba maji, ametuokoa katika kubaki nyumbani tusiende shule kwa sababu hakuna karo, kwa hiyo nimekwenda na tiki na tiki na tiki, nasema huyu alikuwa ni mtekelezaji. Na ile tamko la Umoja wa Mataifa linasema platform for action, it was action action. Na tulikuwa na mategemeo ya kwamba katika hiki kipindi ambacho cha pili atafanya hivi, lakini mimi nina matumaini makubwa kwamba kwa ndugu yetu Samia Suluhu, rais wa Tanzania, nadhani pia tutapiga hatua na tunamwahidi kwamba tutakuwa pamoja naye, na safari hii na sisi tubadilike, iwe siwe maneno, ni action. Hata kuja kutufanyia mambo manyumbani mwetu tunapaswa kufanya wenyewe, hata paswa kuja kutusomea vitabu watoto wa kike walioenda shule kwa sababu karo imefutwa, wasome wenyewe. Na vyote hivyo tukifanya, yeye mwenyewe ataona mzigo wa kuongoza ni mwepesi. Kwa hiyo yeye anavyojitahidi kama rais, na sisi katika nafasi zetu tubadilishe maisha yetu ili apate uwepesi wa kuiongoza nchi.
Tumshukuru sana Mama Gertrude Mongella kwa muda wake, lakini kuzungumza vyema kabisa. Tutamtafuta vizuri tuje tuzungumze naye vyema kabisa hapa ndani ya MamaMia, mengi sana ambayo tunahitaji kuzungumza na yeye.